Walitangaza Lazaro ameshaoza, wakashangaa mzima tena. Wacha nikwambie, walitangaza umeshakufa, watakuona unainuka tena. Walitangaza umeshaharibikiwa, wataona uzima ndani yako. Walitangaza oh, unaibika, wataiona heshima juu yako tena, unaamuka kwenye heshima yako. Walitangaza Lazaro ameshakwisha, wakashangaa yule aliyekuwa kaburini ameamuka tena. Ndipo itakapotokea muujiza juu yako jioni ya leo, iko neema juu yako. Hey. Walikusanyana watu wakajua tayari Lazaro ameshakufa, wakalia na kuomboleza. Lakini Yesu alipoenda Bethania, wakashangaa Lazaro ameamka, wakashangaa Lazaro ameamka tena akiwa mzima wa afya. Wacha nitangaze kanisa, kwa neema Yesu aliyonipa, ninatangaza jioni leo, mama unaenda kuinuka sasa, mama unaenda kuamka mahali ulipokuwa, unaenda kuamka. Naona watu wakiamka katika huduma zao, naona watu wakiamka katika imani zao, naona watu wakiamka. Ninaona watu ambao ndani yao wana huduma kubwa, wana kalama ndani yao, lakini zilikuwa zimelala. Bwana akiamsha tena, Bwana akiamsha tena. Naona watu ambao vipawa vyao vilikuwa vimezikwa, na muona Bwana akinyanyua tena, akinyanyua tena, akinyanyua tena, akiamsha tena. Bwana ananiambia kwenye madhabahu yake ameachilia kalama kubwa, kwenye madhabahu yake ameachilia huduma kubwa, ndani ya madhabahu yake ameachilia na maombi kubwa, ndani ya madhabahu yake ameachilia wenye imani kubwa. Lakini adui shetani alikuwa amekulaza. Bwana anasema jioni ya leo unaenda kuamka, unaenda kuamka, unaenda kuamka, unaenda kuamka. Katikati ya madhabahu ninaona wako wafanyabiashara wakubwa, wako wafanyabiashara wakubwa, lakini shetani alikulaza. Bwana anasema biashara yako inaamuka tena. Bwana anasema biashara yako inaamuka tena, nyota yako inaamuka tena, kibali chako kinaamuka tena, heshima inainuka tena, heshima inaamuka tena, kibali kinainuka tena. Oh, Bwana majeshi anasema, oh, anaamuka tena, anaamka tena, anaamuka tena mama huyu, anaamuka tena baba huyu, anaamuka tena kijana huyu, anaamuka tena, anaamuka tena, anaamuka tena, anaamuka tena. Waliosema imekwisha, kama walivyomcheka Lazaro wakasema.